Mtazamaji wa SQF, karibu sana. Bado tupo hapa Grand Malia. Mimi ni Samuel Daudi. Leo katika workshop ambazo zinaendelea hapa tuna critical care. Nataka nikupitishe kwenye kozi hii ya critical care kabla ya kukupitisha kwenye kozi zingine. Huku tutakutana na Daktari Kilindimo ambaye yeye anafundisha kozi hii. Yapi ambayo anayafundisha na nini ambacho anawafundisha hawa madaktari au wataalamu wa afya? Karibu nikuonyeshe.
Yes, yeah, this one is inakupa to every breath inakupa how much plateau pressure. Yes. Zile zingine ndo mpaka uweke respiratory hold kwa plateau, lakini pia hata ukitaka peak. So the plateau unapata at the end of inspirations, you measure the plateau. At the end of exhalation ukiweka pause unapata the peak. So it depends where you want to do. But this is a new one at Hamilton inakupa directly. Yes.
Daktari, karibu. Na hapa natamani tuzungumze machache kuhusiana na kozi hii, na bahati nzuri nilikukuta hapa unajaribu kuelekeza pia. Natamani kufahamu hii kozi hasa imejikita kwenye mambo gani ambayo yanakuongoza kwa wiki hii hapa?
Nashukuru kwa swali zuri. Kwa jina naitwa Dr. Saidi Kilindimo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura, lakini pia wagonjwa mahututi.
Sawa.
Kwa kitaalamu anaita emergency medicine and critical care. Hii kozi inajikita zaidi kwenye kuangalia wagonjwa ambao ni mahututi, yani kwenye critical care. Sasa kwenye kawaida ya huduma tunazotoa huwezi kutofautisha kwamba wewe daktari wa emergency huwezi kumwangalia mgonjwa mahututi au daktari wa mahututi huwezi kuangalia. Ukiwa kwenye idara ya emergency utaona wagonjwa wa namna zote, wagonjwa ambao wa kawaida, lakini pia ni wagonjwa mahututi. Kwa hiyo kama theme ya conference yetu inavyosema, empowering
Sawa.
emergency practitioner.
Sawa.
This is what we're doing. Tunajaribu kuempower madaktari wetu, manesi wetu waweze kuhudumia wagonjwa wa namna yote. Kuna kozi nyingi zinazofanyika kwenye conference yetu, lakini hii ni particularly kwa ajili ya kuona wagonjwa waliopo mahututi. Ndio kozi yetu kubwa zaidi imejikita, na hasa kusupport yule mgonjwa ambaye hawezi kupumua na mgonjwa ambaye mzunguko wa damu hauko vizuri, kwa maana kwamba cardio respiratory support ndicho kikubwa tunachofanya kwenye hii kozi.
Okay. Kwa hiyo kuanzia jana na leo kuna vitu gani ambavyo mmevigusia sana?
Yes. Kwa jana na leo tumegusia kumsupport mgonjwa ambaye hawezi kupumua, yaani mfumo wake wa kupumua umekuwa haufanyi kazi.
Au una shida?
Yeah. Yes, au una shida. Kwa jana tulianza na sehemu ya utangulizi, kugundua wakati gani unaweza tukasema mfumo umefeli. Alafu leo tumejikita zaidi sasa nini unatakiwa kufanya baada ya kugundua mfumo umefeli. Kwa mojawapo ni mgonjwa ambaye anatakiwa awekwe kwenye mashine ya kusupport ambayo ndio hii tuko nayo. Hii inaitwa ventilator.
Inaitwaje hii? Ventilator.
Maarufu sana kama mashine ya kupumulia. Na ilipata umaarufu wakati wa COVID.
Mashine, sawa. Yes, wakati wa corona.
Yes. Sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba wale wagonjwa wengi shida yao kubwa ni kupumua na mashine ndio ilikuwa inawasaidia.
Ni kupumua. Okay.
Kwa leo pamoja na colleague ambao tuko nao kwenye haya mafunzo tumejaribu kuelekeza jinsi gani ya kutumia hii mashine.
Okay.
Mashine ambayo ni nzuri ukiweza kuitumia. Usipojua kuitumia inaleta maafa makubwa sana kwa wagonjwa wako. Kwa hiyo kuempower healthcare providers how to use this machine that was been doing for these 2 days.
Na hii mashine inanishangaza, naona kitu kama mapafu kabisa.
Yes. Sasa ili ifanye kazi lazima uiweke kwa mgonjwa.
Uiweke kwa mgonjwa.
Sasa tunachokiona hapa chini, hili ni pafu la mgonjwa.
Kwa hiyo huyu ni kama mgonjwa.
Haya ni mapafu ya mgonjwa.
Okay.
Na huku ni mfumo mzima ndio inaweza kufanya kazi.
Okay, na oksijeni inatokea kule.
Na oksijeni inatoka hapa, inakuja kwenye mashine, inakuja kwa mgonjwa, na ndo tunapata utaratibu mzima wa hii mashine kufanya kazi.
Okay. Na kuna mahesabu. Kuanzia jana naona kuna mahesabu mnapiga.
Kwa kweli, kuwa daktari, kuwa nesi, hesabu huwezi ukaiacha mbali.
Yes.
Kuna mahesabu kwa sababu wagonjwa, kuna mtoto, kuna wakati, kuna mtu mzima, kuna mwenye uzito mdogo, kuna mwenye uzito mkubwa, they are not the same. Kwa kila mgonjwa ana mahitaji yake. Kwa lazima uweze kuchanganua hayo mahesabu ili uweze kujua kwamba mgonjwa wangu ana mahitaji gani kwenye mashine, ili kwa matibabu ambayo ni salama zaidi.
Kwa hiyo kwa namna hiyo daktari, kuna tofauti ya wale wataalamu wa dawa za usingizi na ganzi pamoja na kwa mfano wewe ulichonieleza hapa kusaidia mtu kupumua, wale wanaweza tukatofautiana nao pia.
Kwenye professional, yes, ni tofauti. Lakini kwenye utendaji wa kazi kuna baadhi ya maeneo yanaingiliana.
Sawa. Mnaenda sawa.
Kwa mfano sisi tunaangalia critical ill patients.
Okay. Okay.
Critical ill patient ni mgonjwa ambaye hawezi kupumua, tunamhudumiaje?
Hawezi.
Hata wale wa theater.
Yule mgonjwa ambaye wanamfanyia operation pale hawezi kupumua. So it's more or less wagonjwa walio sawa, tofauti wa kwetu sisi ni kwa sababu ya ugonjwa, yule wa theater kwa sababu ya aina ya operation wanayofanya, wamemfanya asipumue ili waweze kufanya operation.
Yeah.
Lakini spectrum ni wagonjwa wale wale ambao wanahitaji support ya kupumua na ufanyaji kazi wa moyo.
Kwa hiyo hapa hapa tunaweza tukajifunza hata wale ambao wanapata ajali, wanashindwa labda kupumua, labda spinal cord imeleta shida kidogo.
Haswa haswa kwa mgonjwa kwa namna yoyote, ili mradi tu hawezi kupumua, ndicho tunachokifanya hapa, iwe kwa sababu ya operation, iwe kwa sababu ya ajali, iwe kwa sababu ya COVID, the whole spectrum, as long as mgonjwa anahitaji support ya kupumua, ndicho tunachofanya hapa kwa wafanyakazi wetu.
Yeah. Ndio. Daktari, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, natamani nawe uje kujiunga na sisi wala upate mawili matatu.
Mnafanya kazi iliyotukuka. Mimi nakuja nachungulia na najifunza funza, na sisi kazi zetu za midomo wazi zinatufanya tunaingia huko theater, tunawaona ikifanya kazi.
Karibu sana. Karibu sana. Natamani ubebe ujumbe wangu kwa organizer wa conference.
Sawa?
Wamefanya kitu kizuri na nadhani utakuwa ni shahidi. Ukiongea na participant wa hizi workshop watakwambia mengi walichojifunza kwenye conference.
Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo big up kwa organizer wa conference na naomba tusiishie hapo.
Ni kweli. Ndio. Nashukuru sana.
Turudi tena mwakani na miaka mingine.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Niko na watu ambao wamenufaika na darasa. Habari zenu? Mko vizuri?
Sawa.
Ya, nimeona mko kwenye darasa hili na hii ni critical care, na naamini hili la kuwa la mchango mkubwa kwenu. Natamani kusikia, nianze na kwako madam. Jina lako na nini ambacho unahisi kimeongezeka kwenye career yako?
Okay, sawa. Kwa jina naitwa Wende Mlonganile, ni muuguzi, nafanya kazi Kardinal Rugambwa Hospitali Dar es Salaam. So katika hii session ambayo tumejifunza leo, kuna vitu vingi actually vimeongezeka, kwa sababu katika practice zetu kuna vitu ambavyo vinakuwa updated kila siku na kuna vitu ambavyo haviko updated lakini viko deep. So katika training ya leo nimejifunza vitu vingi sana, especially kuhusu hii mashine hapa. So very very helpful, nimejifunza sana.
Kwako madam.
Same apply to me. Nimejifunza vitu vingi sana, especially this mechanical ventilator. Ya ko ni namna gani nimejua ni namna gani tunaweza kuinsert mechanical ventilator ili msaidie patient kupumua instead of him or herself kupumua.
Kwa hiyo hii kwa sasa hivi haitahitaji wataalamu, hata wewe mwenyewe, maanake kuna mwingine mpaka muite mtaalamu aje amwekee mgonjwa. Kwa hiyo hata ikikukuta wewe sasa hivi ni rahisi kufanya kwa mgonjwa.
Yep.
Yeah, unajua kwa upande wangu kwa kipindi cha mwanzo ilikuwa kidogo napata changamoto.
Aha.
Sababu ukiona sijui mashine inafanya hivi mpaka umuite physician au anesthesia, uje uangalie mashine sio mgonjwa
Anesthesia.
Yeah.
anafanya nini, unajua eh? Lakini kwenye hii session tumejifunza troubleshoot kwamba ikitokea hivi ni hivi. Na pia kipindi cha nyuma tulikuwa tuna changamoto moja, tulikuwa tunakariri.
Okay.
Yes, yani ukiona mashine inafanya labda low pressure sijui nini, wewe unajua tu hapa nanyoosha hii tube, hujui kwa nini
Okay.
Unajua kwa nini?
unanyoosha tube na labda uangalie wapi.
Sawa.
Lakini hii training imenifanya nijue kwamba kumbe ikiwa hivi natakiwa niangalie hapa kabla hata sijaenda kwa mgonjwa, niangalie hapa na nikishaangalia hapa nitajua kabisa shida ni nini. Tofauti na zamani, ukiona tu mgonjwa respond unaanza kukimbiza daktari, tungemfanyia x-ray huyu mgonjwa, unajua eh? Lakini kumbe sometimes haihitaji hiyo kitu.
Na kukariri kuna kwa haufanyi kazi kwa kujiamini, sio?
It's just exactly.
Yani kwenye career yetu huwezi ukasema nimekariri kwa sababu practice always, always make perfect. Kwa yani lazima upractice. And that's why hata hapa leo kwenye nini, I mean kwenye this training tuliokuja tuna mashine, lazima tu practice kwenye mashine before kwenda ku practice kwa nani? Kwa mgonjwa kabisa.
Okay.
Kwa pale tuna wadoli, tutamwekea labda mdoli, tutajaribu hivyo. Yeah, before kwenda direct kwa patient.
Okay, unahisi hii itabadilisha vipi career yako? Training hii?
Nitabadilisha cause labda nimempokea mgonjwa, labda tuseme ana severe TBI, si ndio? And hivyo labda yupo kwenye GCS labda iko below 15. Yep. Kwa hiyo tutawasha mashine yetu.
Hebu iwashe. Kumbe ninawashiwa hapo.
Yeah, tutawasha mashine yetu as you see.
Inasoma hapo.
Si ndio tumempokea mgonjwa mpya, ndio huyo mwenye traumatic brain injury, new patient.
Sawa.
Tuna click new patient, tuseme ni yeah.
Unamsajili hapo. Unaona kabisa hapo mwanaume au mwanamke, mtoto.
Unamchagua. Unamchagua.
Kwa hivyo hivyo, let's say labda mgonjwa wetu alikuwa adult, yeah, naiacha hapo hapo kwa sababu
Naona ni mwaka kuzaliwa hapo.
Yeah, yani most hizi mashine zinatofautiana.
the way unavyo set
Kuna mashine ambayo ni ya watoto peke yake, kuna mashine ambayo ni adult peke yake, ila kuna mashine ambazo ni kama hii, kuanzia
hii ni peke yake, both
Okay.
mtoto mpaka adult,
adult.
Okay. Kwa hiyo hapa
na inakuruhusu uweke kila kitu. Yani kwenye hii mashine hapa inapoonyesha adult, itasoma taarifa za huyu mgonjwa kwamba huyu anaitwa Wende Mlonganile, alafu labda kuna notes gani kwa Wende, labda Wende ana allergy na sulfa, ana hiki na hiki, vyote vinaonekana hapo, amezaliwa lini, ana kilo ngapi, ana urefu gani, so everything you see kondo ambacho hata kama ni kuseti
Yeah, kuna zake,
Tuendelee.
ana set.
Nimeiona. Kwa hiyo hapa tuseme tunafungua faili.
no.
Faili la mgonjwa.
Kwenye hii mashine ndo nafungulia.
Alafu ukishafungua hapo.
Tukishafungua tunachagua mode ambayo tutaenda kutumia kwa mgonjwa wetu. Where to press machine kwenye mode, the mode,
Okay, so
Okay.
then tutakuja tuone modes.
mode,
Ziko nyingi sana.
So sana.
mode ziko nyingi hapa.
So kitu kizuri kuhusiana na hii training ni kwamba imeturahisishia. Now we know kitu gani tunaweza tukadili nacho. Unaona?
Mwanzo ulikuwa hujui kwamba hii modi nikiweka modi hii ni ya mgonjwa huyu au wa hivi.
Okay. Sasa unakuwa unajua, yani kujua unajua kwamba mode hii ni hii, mode hii ni hii. Lakini somehow modes, hata wewe ukiona hapa unaona mistari yote hii ni nyingi sana. Like they are confusing, like hujui uchukue hii au hii au hii. Lakini somehow imetuboost kujua kwamba okay, so confidently nitamwekea mgonjwa mode fulani. Umeona eh? So kutoka kwenye knowledge tuliokuwa nayo mwanzo ni kama mtu ameweka cement kwa juu kwamba now I know. Yaani unajua kuna ile una practice you know.
Yeah, okay.
So ile mko kwenye discussion ambayo una discuss tumwekee mode gani, wewe upo tu unasubiri kwanza kwa sababu you are not sure kama nikisema hii to be helpful.
Hapo tunasubiri
Lakini now at least you can say bwana weka hii.
tumwekee mode yes.
Yeah.
Jamani, mimi niwashukuru, mmeiva. Sasa nini cha kusema hapa? Nini cha mnaweza mkaongea kuhusu training hii cha kumalizia? Manufaa, kuna manufaa, kuna chochote kiongezwe kipunguzwe kwenye training hii au vitu viko sawa?
Mimi naona vyote viko sawa as long as mashine ziko tofauti tofauti. Huwezi ukasema labda specific hiki kiongezwe au hiki kipunguzwe, right? And mashine zinatofautiana zinavyosema, unakuta labda mashine, I mean kuna baadhi ya mashine labda hapo kwenye monitor zinatofautiana. Yeah, kwa training iko vizuri at all kwa.
Okay. Basi mimi niwashukuru sana.
Haya, sawa.
Asanteni.
Tunashukuru pia.
Hapo mimi sioni the plateau. No, unasema ni PEEP.
No. So for you to get plateau pressure, you can do an inspiratory hold.
Lengo langu mimi ni kukujuza na kukufahamisha yale ambayo yanajiri hapa katika ukumbi huu wa hoteli ya Grand Melia Arusha, ambapo ipo conference ya the Arusha Emergency Medicine Conference ambayo inafanyika hapa katika ukumbi huu, lakini imetanguliwa na workshop ambazo tumezidi kuzisema hapa kuanzia wiki iliyopita, na leo nimekuonyesha critical care, wao wamejifunza nini, na naamini umeona ubora na ujuzi ambao wamepewa madaktari wale. Mimi ni Samuel Daudi. Imebaki siku moja, yani kesho tarehe 17, tarehe 18 tuna main conference hapa. Usiache kuwepo, kama ni daktari au mtaalamu wa afya au mdau wa afya, ukaribie. Mimi ni Samuel Daudi, hii ni SQF TV.